Karibu katika dawati letu la habari kuu. Hii leo dawati letu tunajikita zaidi kuzungumzia masuala ya upatikanaji na ukosefu wa mafuta nchini. Mimi ni Benedict Msungu, fuatana nami. Hivi karibuni mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA katika taarifa yake ya tarehe mosi Agosti mwaka huu ilieleza moja ya sababu ya mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2023 yanatokana na changamoto za upatikanaji wa dola za Marekani, mabadiliko ya sera za kikodi, kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani, ongezeko la gharama za mafuta katika soko la dunia na gharama za uagizaji wa mafuta. Licha ya tangazo hilo, watu wa huduma za usafiri hapa jijini Dodoma wanakiri kuathirika na mabadiliko hayo.
Mimi naitwa Yohana Lameki Lwanje. Kutokana na mafuta yalivyopanda bei, imekuwa ni changamoto kwetu. Kumwambia mteja niongezee nauli, anakwambia bila nauli ni hiyo hiyo, nitaongezaje nauli? Umenielewa kiongozi wangu? Kwa hiyo sisi tuna changamoto kubwa kubwa kweli kwenye hii kazi. Angetupunguzia tu mafuta sisi kwa kweli. Mafuta angefanya mpango mafuta atupunguzie angalau at least kidogo, ili na sisi mambo yetu yaweze kwenda sawa inavyotakiwa.
Upande watu wameathirika ni wengi kuhusu upande wa mafuta. Cha kushangaza unakuta bei ya mafuta wakati inashuka inashuka shilingi 10 au shilingi 20. Wakati wa kupanda inapanda zaidi ya shilingi 500. Sasa uwiano hapo utakuwa uko wapi? Na anayeingiza ni nani hayo mafuta katika bei ya dunia? Unasikia fununu wanasema mara dola. Hiyo dola inatuhusu nini sisi? Ni kwa nini usinunue bidhaa yako kwa pesa yako au kaichenji alafu ukauzia watu? Kwa sababu sisi hatuko Marekani wala nchi za Euro, tuko Afrika. Hiyo dola inahusu nini? Kwa sababu mara dola imepungua haipo. Inahusu nini? Hapo ndio inaniumiza sana issue ya dola.
Baadhi wanasema mabadiliko hayo ya bei za petroli na dizeli yameathiri hata upatikanaji wa huduma za msingi katika familia zao kutokana na hasara wanazopata katika biashara zao za usafirishaji.
Sababu hizi shughuli tunawasomesha watoto, tunalipa pango wote. Sisi mara nyingi sana ni sio wakazi wazao hapa mkoani Dodoma. Kwa mfano mimi nimetokea Mtwara hadi kufika Dodoma, tunafanya changamoto mbili tatu kuendesha tukizi mahitaji kidogo ya familia, nako nyumbani watuangalia, na hapa napo familia zinatuangalia. Ni changamoto sana bei.
Wito wangu kwa serikali, tuombe ili tupunguzie, ili angalau na sisi tupate kipato cha kutimizia hata mahitaji yetu, pia na yeye upate kula, pia na mafuta yaendelee kwa chini kidogo, angalau na sisi tupate hata angalau kula kidogo.
Lakini wamiliki wa vituo vya mafuta wanakiri hakuna changamoto ya upatikanaji wa mafuta jijini Dodoma.
Mimi naitwa Clara Yela, ni meneja ya sheli ya Puma Uhuru. Hapa Dodoma tuna sheli 7 na sheli zetu zote 7 hatuna changamoto yote ile ya mafuta. Mafuta tunayo ya kutosha, stock tunazo za kutosha, kwa hatuna changamoto yoyote ile. Serikali itangaza mabadiliko kuhusu bei kupanda, lakini kwetu sisi hatukupata changamoto yoyote ile.
Naitwa Kaso John. Kwangu mimi sijaona shida katika kampuni yangu ya Total. Naagiza mafuta yanafika kwa wakati. Sina uhakika kwamba kuna shida yoyote ya mafuta. Changamoto ya bei ipo kwa wateja. Wateja wanapofika wanakuta bei imepanda. Lakini sasa hatuna jinsi, kwa sababu serikali ndio inatoa bei. Sisi hatuwezi kusema labda ni tatizo letu sisi, lakini serikali ndio inapanga bei. Kwa hiyo changamoto ipo kwa wateja, mafuta yanapopanda na kushuka.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Hata hivyo, mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA iliwatoa hofu watumiaji wa vyombo vya moto hapa jijini Dodoma kuhusu upatikanaji wa mafuta.
Katika hali ya upatikanaji wa mafuta kwenye mkoa huu wa Dodoma kwa sasa hivi, kwa kweli tunashukuru mafuta yanapatikana kwa wingi tu, na kama mtakavyokuwa washuhuda, kuna magari mengi sana ambayo yamekuja yanaendelea kuingiza mafuta kwenye stesheni zetu hapa katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna tatizo lolote, kwa kweli mafuta yanapatikana kwa wingi sana.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Benedict Msungu.